Kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Lissu endapo atashindwa, je, nini ambacho atakifanya licha ya kwamba anaonekana siku akija kushindwa hata kwa kiongozi yoyote kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa leo hii wakati akizungumza na Clouds FM ameweza kuandika na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho ameweza kufafanua kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Amesema kwanza niweke wazi, maana kuna vimaneno maneno kwamba huyu Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara na mtiania wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, anatengeneza namna ya kuhama. Hasa nataka niseme hahami mtu hapa, hahami mtu hapa. Ukisema Msigwa, mchungaji Peter Msigwa aliyekuwa kada wa Chadema alitimkia CCM, alisema hivi hivyo. Nataka nimwambie Msigwa sio Tundu Lissu. Mliniuliza baada ya hayo yote, marisasi yote hayo, majeraha yote haya, kwa nini bado umo kwenye mapambano ya siasa na demokrasia? Nataka muelewe kwamba nipo kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kabisa kufanyiwa hivi. Mimi ni mwanamageuzi na mwana Chama cha Mapinduzi CCM. Hakijawahi kuwa na Chama cha Mageuzi na hakitakataa kiwe cha mageuzi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo amelizungumza Tundu Lissu mara baada ya kuonekana kwamba sasa ameweza kuwajibia wale wote walisema ataweza kuhama. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema nina imani sana na Tundu Lissu, nimpe nafasi, akishindwa tunamtema jamani, shida iko wapi? Mwingine anasema huyu ndio mtu mwenye uwezo mdogo wa kufikiria mambo Lissu. Mwingine anasema nasi tunaamini huwezi hama chama zaidi, mwenye vimaneno vyao vya uchawa wao wapo mbele zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Lissu ameweza kuwajibu wale wote ambao wanajiuliza, je, akishindwa atahama chama?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.